Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea tu na mdahalo wetu kuhusiana na kupoteza ujauzito tukiwa nao Esther Gathoni, David Wanjala na Elizabeth Onyango. Mahali ambapo tuliachia, ilikuwa rahisi kuzungumzia kwa marafiki na hata kujaribu kutafuta ushauri nasaha kutoka kwa watu wengine au hata washauri nasaha kuhusiana na kile ambacho mlipitia?
Nakumbuka mwanzoni ilikuwa shida, I became an introvert now at that point. Sikuwa nataka kuongelelea hiyo jambo because it was the first time, sikuwa nime experience before. But after a week nikaona lazima niongelelee. Nika approach a group, there was a support group we joined for moms who gave birth in 2016. Nikawauliza kama wanajua kuna group ya still ya those who've given birth and those who've lost their babies. Mmoja wao akaniambia yes, kuna group moja inaitwa Still a Mom. Nenda Facebook tafuta a group inaitwa Still a Mom. Nikaenda huko nikajoin group, nikawasiliana nao. Within a week we did the tree planting. The tree planting was therapeutic. I haven't started the one-on-one. They have a one-on-one sessions. They do counseling one-on-one sessions. But I did the tree planting because I lost my baby. Nilipoteza mtoto wangu June 8th. A week later ndio nikajoin Still a Mom. Then I think a week later ndio tukaplant trees in memory of our lost ones.
Na ulipozungumza na marafiki zako, ulikuwa unatarajia nini ama walikuambia nini ambacho kilikufanya uhisi kuwa hauko peke yako?
Yes. Kuna rafiki yangu mmoja nili WhatsApp nikamwambia niko na hii na hii, nimepoteza mtoto wangu. Akaniambia, akani encourage tu, akani encourage. Then the last statement akaniambia, "Be encouraged, me I've lost three." Nikasema, "Wa, umepoteza watatu. Na how do you get that strength?" Akaniambia, "Usijali, Mungu yuko atakupatia hiyo strength." But akaniambia, "Ongea, go out there and talk about your experience. It will help you. And then when you ukiunganisha na wamama wengine wakiongea, you'll get to learn from the others and then you'll get to heal."
Esther, wewe ilikuwa rahisi kuzungumza na marafiki zako, manake ulikuwa bado msichana, kwa hivyo marafiki zako wengi walikuwa hawako katika ndoa, hawajawahi kuwa wajawazito.
Haikuwa rahisi, lakini I have two very close friends that of course I told, but then it's si support necessarily ya yenye unataka kabisa, juu they will be there for you. Friends are very good, watakuwa hapo, watahakikisha uko sawa, kama ni kula imekuletea shida watahakikisha wamekusaidia. But there's that, kuna hii sijui niite uchungu yenye iko and you want someone to understand. So like she said, mimi nilikaa kabla ni contact Still a Mom. Nilikuwa nimepewa namba ya Wanjiru na since I've done psychology I thought, yeah, well, I'll deal with this myself. Lakini there are triggers. Kuna vitu unaweza ona mama mjamzito and you go back there, unaweza ona mtoto and you go back there. So ilikuwa Mother's Day nakumbuka, and it was heavy. Rafiki yangu tu aliniandikia message akaniambia happy Mother's Day, akaniambia you're still a mom. Hiyo ilinivunja. So nikafikiria acha nipigie Wanjiru, and that is how I got introduced to Still a Mom. Na Wanjiru, she was, and I think uzuri wa Still a Mom ni Wanjiru pia amepitia. Kwa hivyo ametengeneza this organization yenye it's very personal. She has had two losses. I think kuna watu wanajua story yake, and so it's very personal to her, and she took her time, alinisaidia, aliniongelesha, akaniambia ni sawa. I think kitu moja inakuwa shida sana ni you expected to move on very fast. Watu watakwambia una mtoto mwingine, mbona hii inakusumbua? Wewe bado ni mchanga, utazaa tu tena. So it's very easy watu kui brush off. Usiiongelele sana. I think inafanya watu wakuwe uncomfortable. So inakuwa it's a topic yenye watu hawataki kuongelelea sana.
Naam, David, kwa wanawake ni rahisi kwao kupatana na kuzungumza na kuwa kwenye kikundi. Kwa wanaume?
Hiyo ni kazi, kwa sababu hata nakumbuka wakati mmoja watu walidhani najifanya kwamba nina shida nyingi sana kwenye akili yangu, kwa sababu singependa kuongea na watu, na hata huenda mtu akiniuliza jambo ningemjibu vibaya, na sikupenda kwangu, Ni ule uchungu uliokuwa ndani ya moyo wangu na uliokuwa ukisumbua akili yangu. Sasa mambo kama haya yanafanya iwe vigumu sana kwa wanaume kuzungumza. Alafu kama Kiafrika tunaambiwa wewe ni mwanaume bwana, unalia nini? Kuwa mwanaume, be a man, jikaze kiume.
Jikaze.
Lakini sasa najikazaje? Na katika moyo wangu kuna nafasi iliyokuwa imetengewa fulani, na sasa hayupo kwenye hiyo nafasi, hakuna mtu wa kuijaza. Na acha nikwambie ukweli, hata nikipata mtoto mwingine, sio nimezaa mtoto mwingine sasa wa pili ama wa tatu, nafasi ambayo nilikuwa nimeitengea huyu haiwezi kujazwa na mwingine, kwa sababu sifa zake zingekuwa za kipekee, angekuwa mtu wa kipekee. Ni kama hichi kidole chako akifanani na kingine, angekuwa wa kipekee. Na hiyo nafasi uliyomtengea ndo ambayo inakuumiza moyoni. So wanaume tumeshindwa kuongea, hatuna mahali pa kwenda. Wengine ambao huenda kunywa pombe wanaketi wanakunywa pombe, wanaliwaza matatizo yao. Lakini wengine kama sisi tutaketi tutazungumza na nani? Ndio wakati nilipata Stella Mama, nilizungumza nao na kina Wanjiru, nikawaambia sasa kupitia Stella Mama ningependa nipate pia kina baba ambao wamepitia matatizo kama yangu, tuweze kuketi pamoja, tutengeneze kikundi cha kujua jinsi ambavyo tunaweza kujisaidia kama wanaume.
Na katika ile shughuli ya kupanda miti ulikutana na baadhi ya wanaume ambao wamekuja pia katika shughuli hiyo?
Walikuwa kadhaa, na kusema ukweli watu wanaumia kwa sababu wanashindwa kuzungumza. Lakini unapoupanda ule mti unasema sasa huu mti si kwamba ni Michael, lakini unamwakilisha. Unamwakilisha hivi kwamba ukiuona unajua huu kijana angekuwa asaidie watu wengi. So watu wakiketi chini ya kivuli cha ule mti wanahisi kwamba ni kama sasa wanafaidika na huduma ambazo huenda huyo mtoto ambaye angezaliwa angetoa katika ulimwengu huu.
Elizabeth, historia yako ya kiafya pia ulikuja kufahamu baadaye kuwa ndio ilichangia kwako wewe kupoteza ujauzito.
Yes.
Je, ni jambo ambalo mlikuwa mmezungumza awali na mume wako, ndio wakati ambapo tukio hilo linapotokea mnafahamu kumbe kulikuwa na kitu fulani ambacho kingesababisha mimba kutoka?
Kulikuwa na Nakumbuka my first pregnancy vile tulianza, at 6 weeks nilienda kwa daktari akanieleza, akaniambia uko na fibroids na ziko 6. Moja ni kubwa, actually aliniambia mbili ziko kubwa na moja iko kwa tumbo ya mtoto. Hizo zingine zilikuwa around vile daktari ameeleza. Akaniambia nitakudunga shindano for 3 good months. 3 whole months. Akaniambia hii itashikilia mimba. Tukamaliza, yes, 4 months kafika, ikakuwa sasa mimi mtoto na Mungu. Ikakuwa Mungu akatujalia tukazaa vizuri, ikakuwa kijana. Sasa mimba ya pili, vile nilizaa wa kwanza niliambiwa fibroids zimeshrink. So haziko kabisa, tumbo imerudi iko normal. Vile nilihisi niko kama niko na mimba, nilienda kufanya ultrasound. Sasa ultrasound ikajulikana niko na ngapi? Niko na 2. Moja ni kubwa na ingine iko kadogo kiasi kidogo, 4 centimeters. Nikaambia my husband, tulikuwa naye, akasema zimerudi. So by the time the first ultrasound tulifanya, the radiographer kutuambia pale mtoto amejiekelea. Sasa vile tulienda kwa daktari akatuambia kumbe mtoto alikuwa amejieka karibu na fibroid. So hakuwa anakula chakula yangu, alikuwa anakula kutoka kwa hiyo fibroid. So hata ange survive kabisa. Yes.
David, kuna waume wengi ambao mke wake ama wake wao wakipoteza mimba wanaona ni kana kwamba ni sababu yake na wengine huondoka. Unaona ama unaweza toa ushauri gani kuhusiana na kufahamu historia ya mke wako kuhusu jinsi alivyo kiafya?
Jambo la maana, kama wewe ni mwanaume au mwanamke unayempenda, hata ikiwezekana unampenda zaidi ya jinsi anavyokupenda. Hilo ni jambo la msingi. Jambo hilo litakusaidia kwa hatua ya pili, kujifunza kuhusu wanawake na hali zao za kiafya, kwa sababu unapowaelewa vizuri utajua matatizo yao, na kama anashindwa kupata mimba utajua ni kwa nini, na kama ni sababu ambazo zinaweza kushughulikiwa kimatibabu unajua ni zipi na zinashughulikiwa jinsi gani. Alafu baadaye mnaweza kutembea kwa hiyo safari pamoja. Tatizo ni kwamba wanaume wengi ikiwa atajaribu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hamna mtoto, wengi wanatoroka. Na kwa sababu kusema kweli wanaume wengi utapata amekuwa na visichana kando na huenda amevieka mimba, kwa hivyo anajua yeye yuko sawa.
Lakini sasa akijua sasa niko sawa, huyu mama ndio hayuko sawa, anatoroka na mwacha. Lakini ni tatizo tu la kiafya ambalo ni kama ugonjwa tu mwingine wa kawaida, linaweza kushughulikiwa.
Naam. David, nitakupatia nafasi uweze kuendelea, lakini kwa sasa nataka tupumzike kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunakueleza yaliyomo katika taarifa zetu kuu za saa 7 na pia tutakuwa tunaendelea na mdahalo wetu. Endelea kuwa nasi.